Tuelekee katika shule ya kitaifa na ya wavulana ya Lenana hapa jijini Nairobi, ambapo tunaarifiwa kumekuwa na kisa cha moto mapema leo. Mwanahabari wetu Makori Ongechi yuko katika shule hiyo. Makori, unaweza kutuarifu moto huo umeathiri sehemu gani katika shule hiyo, na je, kuna athari zozote za moja kwa moja kwa wanafunzi katika shule hiyo?
Naam, Nimrod, ndio kwanza tunashuhudia pia athari za moto huu ambao tunaarifiwa kwamba ulizuka majira ya saa 1 asubuhi wakati wengi wa wanafunzi walikuwa darasani na walikuwa muda mfupi baadaye kukongamana katika gwaride, na kisha moto huo ukazuka katika moja ya bweni ambalo linafahamika kama Tom Mboya, bweni ambalo kulingana na walimu ambao tulizungumza nao awali walituelezea kwamba ni moja ya mabweni ambayo yamekaa kwa zaidi ya miaka kadhaa tangu shule hii kuanzishwa. Lakini kufikia hivi sasa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa wale wasimamizi wa shule hii ni kwamba moto huo haujaweza kumwathiri mwanafunzi yeyote, kumaanisha kwamba hakuna mwanafunzi ambaye aliweza kufariki ama kupatikana katika bweni wakati moto huo ukifanyika. Lakini athari nazo zimekuwa kubwa, kwani tumearifiwa kwamba karibu kila kitu ambacho kilikuwa ndani ya bweni hili, ikiwa ni pamoja tu na bidhaa za wanafunzi. Labda tutembee nawe kidogo Nimrod, wakati ambapo baadhi ya maafisa hawa wa kukabiliana na moto wanafanya kazi hiyo na wakionyesha kwamba labda moto huo bado haujazimia, ni kwamba karibu kila kitu kuanzia vitanda, yale masanduku, vitabu vya wanafunzi ambavyo walikuwa navyo viliweza kuteketea mapema leo katika moto huo ambao pia maafisa wa usalama wanasema hawajaweza kubaini chanzo, lakini wanaelezea kwamba huenda ilichangiwa pakubwa na itilafu ya mitambo ama katika ile ya stima ama electricity ambao huenda ilichangia kuchomeka kwa bweni hili. Lakini nizungumze tu kwa ufupi na mwalimu mkuu wa shule hii ambaye nimekumbana naye hapa katikati katika mabaki ya bweni hili. Mwalimu, labda utuelezee nini ilifanyika na labda moto huu ulizuka majira ya saa ngapi? Mlikuwa wapi? Wanafunzi walikuwa wapi?
Asubuhi ya leo tuliamka kawaida mapema na tukawa na kikao maalum ya assembly. And while we were conducting the assembly, that should have been around 7:40 thereabout, because we were almost halfway. An alert was raised that fire had broken out at Tom Mboya House. At the time, there were no students in the house. All of us were out in the assembly. And the housekeeper had already come to the house and locked the house. We came in at the time the fire had started on the extreme right, and we evacuated some of this other side where you can see some, the roof is still standing, and we moved some of the bedding, some personal effects, but we could not rescue anything here. And we had this the Nairobi County fire team arriving here, and they helped put out the fire.
Maybe have you been able to establish whether there were any of the students still in the inside the dormitory?
The preliminary report we have from the housekeeper suggests that he had gone round the house and there was no student in the house.
And maybe in terms of establishing what are the security officers or maybe from the housekeeper, what could have led to this fire breakup?
At the moment, we cannot say exactly what it is, but we suspect there is an electric fault. That is the initial suspicion that we have, but we are undertaking investigation. Yes.
Naam, Nimrod, huyo ni mwalimu mkuu wa shule hii ya wavulana ya Lenana. Kumbuka pia awali kulikuwa na maswali tu wazazi wakiuliza, labda wakiwa na ile tashwishi na wasiwasi kuhusiana na tukio hili, lakini wameweza kuthibitisha kwamba hakuna mwanafunzi hata mmoja aliyekuwa ndani wakati huo. Na pia tuliarifiwa kwamba katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang tayari alikuwa amefika hapa muda mfupi uliopita kutathmini tu hali na jinsi ya mambo ilivyo. Lakini pia tumeweza kuarifiwa kwamba wale wanafunzi ambao wameathirika, ikiwa ni pamoja na kuchomeka kwa masanduku na bidhaa zao tofauti, basi wataweza kuhamishiwa katika mabweni mengine katika kuhakikisha kwamba basi wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Lakini kwa sasa ni kwamba bado kuna shughuli tu, harakati za kujaribu kuzima kwa mbali moto huu ambao kwa pakubwa sasa umeweza kudhibitiwa, ili kwa njia fulani maafisa na pamoja na wadau tofauti hapa katika shule ya wavulana ya Lenana wakijaribu tu kuhakikisha kwamba basi wameweza kuzima kabisa moto huu. Lakini kama ambavyo nimekuarifu Nimrod, ni kwamba uchunguzi unaendelea kubaini kwa pakubwa ni nini hasa kilichochangia ama kupelekea moto huu ambao umeathiri na shughuli hapa katika shule ya wavulana ya Lenana. Nimrod, kwamba kuonyesha tu kwa mbali uone labda jinsi moto huo ulivyoathiri kwa pakubwa. Kwa mfano katika chumba hiki na awali ambapo nilivyokuarifu ni kwamba ni chumba ambacho ama ni bweni ambalo lilikuwa lina wamiliki takriban wanafunzi 200 wa vidato tofauti. Hili likiwa ni bweni ambalo ni kongwe zaidi hapa katika shule ya wavulana ya Lenana. Kwa mbali tu utaona kwa mfano katika sanduku hilo karibu vitabu pamoja na karatasi za wanafunzi tu ikiwa yameteketea. Kwa hivyo pia kuna zile athari za wanafunzi za moja kwa moja, labda kupoteza pia hata vyeti vyao tofauti. Kwa hivyo kwa sasa ni kwamba shughuli hiyo inaendelea. Labda niruhusu nipite tu tutembee katika sehemu nyingine tu kuonyesha kwa mbali jinsi ambavyo shughuli hiyo basi iliweza kuathiri Nimrod. Kwa mfano hapa sasa ni mabati tu ambayo yamesalia. Ilikuwa tumeambiwa kwamba na mwalimu ni kwamba hii ilikuwa main room ya bweni hili ambalo limeweza kuteketea mapema leo, na wanasema kwamba limekaakaa na pengine kwa muda mfupi ama kutoka sasa litakuwa linaporomoshwa, kuhakikisha pia kwamba ule usalama wa wanafunzi, endapo mtu atapita hapa, basi vikingi ama tuseme hizi walls ziweze kuhakikisha kwamba basi zimeweza kuletwa chini na magari haya ambayo yapo hapa katika kuhakikisha basi endapo kwa mwanafunzi atapita hapa ameweza kuthibitiwa kwa usalama. Kwa hivyo Nimrod, kutoka hapa katika shule ya wavulana ya Lenana tumeweza kuthibitishiwa kwamba hamna mwanafunzi hata mmoja aliyeweza kuathirika ama kuungua kwa kiasi fulani kutokana na moto huu, lakini kwa pakubwa ni kwamba bidhaa pamoja na masanduku yao yameweza kuungua katika moto huu ambao sasa maafisa wa polisi wanaanzisha uchunguzi. Na kwa mbali utaona kwamba magari ya kupigana na moto huu ambayo yalifika mapema yapo, na bado shughuli hiyo nzima basi ya kuhakikisha kwamba kila kitu kimerejelea hapa katika hali ya kawaida kimeweza kudhibitiwa. Lakini Nimrod, labda kwa kumalizia ni kwamba tulizungumza na baadhi ya wanafunzi ambao pia walikuwa wameonyesha wasiwasi kidogo, ni kwamba hawajajua kubaini ni nini hasa kilichangia katika moto huo. Kwa hivyo kwa sasa Nimrod, ni kwamba tunasubiri tu ripoti kutoka kwa maafisa wa polisi na tutaweza kufuatilia kwa karibu kuweza kubainisha kwa hakika nini kilichopelekea moto huu katika shule ya wavulana ya Lenana. Nimrod.
Naam, Makori Ongechi, asante sana na ripoti kutoka shule ya wavulana ya Lenana hapa jijini Nairobi. Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tunakwenda sasa mapumzikoni, lakini usiondoke hapo ulipo. Baadaye tutakuwa tunajumuika na wanahabari wetu akiwemo kina Colin Shitiabai, Nicky Gitonga, miongoni mwa wengine wengi tu. Usiondoke hapo ulipo.